Mdosi akiwa area tunakuwa wangwana, si ni kweli? Rais, mimi nataka nishukuru sana. Naona umekuja na baraka ya mvua, na hii mvua tulikuwa tunahitaji. Mimi nataka niseme Rais, wakati ulinipatia hii TTI ukiwa naibu wa rais, hii TTI tulipata changamoto kubwa sana kwa sababu contractor alikuwa hapa, alitupeleka kotini kwa miaka 2. Lakini sasa imekamilika Rais, na umetembea kule ndani. Pesa tumetumia hapa ni pesa milioni 70 peke yake. Na mimi nataka niombe Rais utusaidie milioni 50 tumalizie hapa na kaburo na nini na nini hapa ikae mzuri. Rais, hapa niko na shamba kubwa, niko na eka 100 hapa. Niko na eka 20 ya shule hii. Mimi nataka niseme ukitupatia milioni 50 hii TTI ukikuja next time hata ukipita hapa juu utaona hapa mambo iko tofauti. Ya pili bado niko na maneno tatu. Nataka ni osisie, tuliseni boli nyinyi watu. Tulia. Naibu wa Rais ametatua shida yenye nilikuwa naye kubwa sana ya Moi University. Rais, Moi University hii imekufa, si hata bado iko, yani hiyo tu ni building unaona pale, lakini Moi University hii imeisha. Na kwa sababu naibu wa rais alikuwa anasoma hapa Moi University na amesema mwenyewe, tunaomba akuje atutembelee ili atatue hii shida ya Moi University. Si ni kweli wananchi? Ya tatu, Rais, tuko na hospitali hapa Kesses level 4. Governor akiwa Mandago aliweka pesa, Chelilim ameweka pesa, lakini Rais, wewe unajua hii pesa ya kaunti ni kidogo. Wewe weka mkono yako hapo utumalizie 15% imebaki, watu wetu wote wapate matibabu pale. Ya mwisho hapa Kapseret, Rais, tumerejista SHA. Tumerejista SHA watu 36,400 wenye wamesha register hapa Kapseret SHA. So sisi nafikiri tuko mbele kwa hiyo, si namna hiyo. Alafu hii barabara Rais, kutoka Moi University mpaka Borderlands. Unajua nilikuomba kwa ofisi na najua tayari ulishaniwekea pesa kidogo. So anytime najua hii barabara itatangazwa, nishaomba Rais na ameweka pesa kidogo, utatuongezea ili hii barabara itusaidie sisi wote. Na hii barabara itasaidia watu kwenda airport, kwenda Eldoret, watu wote wa Moi University kushinda wasunguke, watakuwa na kata shortcut hapa. Si ni kweli jameni? Ama mnasemaje? Ya mwisho, sisi tukiwa wana Uasin Gishu, sisi sio watu wa fitina. Nataka niambie Kimani Ichung'wah, sisi ni watu tunasimama imara na tumesimama imara na tunasapotiana serikali ya governor na serikali kuu, sisi wote ni kitu moja. Si ni kweli jameni? Kwa sababu hao wananchi wote walichagua MCA, wakachagua mjumbe, wakachagua governor, wakachagua senator, women rep, so sisi ni team moja. Si namna hiyo? Ya mwisho kabisa Rais, kwa sababu najua umekimbia mvua, lakini unasikiza kwa sababu umefungua dirisha. Unajua ukitembea namna hii Rais, ungewacha hii mvua ikunyeshe, kwa sababu hii mvua ni yako, haijakuwa ikinyesha area hii. Ni wewe ndio umeleta hii baraka. Mimi nataka niseme asante sana, bado tunaenda pale kwa damu yetu pale ili tumalizie, alafu aende kule Tarbos. Mnakaribisha Rais jameni? Mnasemaje? Arudi tena? Vijana wetu watafanya kazi kwa mtandao, sio maneno ya matusi. Si umeona hapo, nimeona kompyuta 70. Kuna vijana wetu hapo wanafanya kazi ya mtandao, wanafanyia kazi watu wa kule nje. Sisi tubadilishe yetu. Na mimi nataka niambie Aaron na Ngong, kuna wale wanatupigia kelele kuna Nairobi kwa mtandao na matusi. Pelekeni hao waende wafunzwe na wale vijana wa Bomet kazi nyingine huko kama wanatafuta tafuta pesa, lakini waache kutupigia kelele kwa mtandao. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.